Sana.
Ehe, imekuwaje?
Na kwanza nikwambie, unapoziona nyuso zao zina furaha, unaona kabisa wamepambana. Tasnia ya uchekeshaji leo imeenda kurasimishwa. Unaposema serikali imeona opportunity ya kusema sasa tutoe tuzo, lakini angalia behind uchekeshaji, nani ambao walipambana na tasnia hii mpaka leo imefika hapa kuheshimishwa. Hawa hapa. Ukiniuliza watu ambao wanatakiwa kuenziwa, sio tu kwenye kusubiri kutoa tuzo, hawa wanatakiwa wapewe tuzo ya heshima ya uvumilivu katika sekta ya uchekeshaji. Mwanzo watu walikuwa wanaona kama wewe, leo vijana mmewatengenezea njia, wanaishi maisha mazuri.
Sana. Wanasafiri mundege.
Nyinyi mlikosa management wakati mnafanya kazi, mlikosa management.
Ni kweli. Management.
Akaja kijana mdogo anaitwa Koi, akapenetrate, akaweka, akaongeza udambudabu wa kidigito.
Ndio maana yake.
Lakini ninachompenda Koi, anawaheshimu nyinyi manguli.
Ndio maana yake.
Na leo mimi nikipata nafasi nitasimama kwa sauti.
Sawa sawa.
Lazima heshima iwekwe, taifa, serikali ya awamu ya sita ijue waasisi wa comedy ni nyinyi hapo.
Yes.
BAMBO, wakati nipo Kigoma Kazura Mimba, tunakwenda kwa Shabani Juma Rajabu kuangalia TV, tulikuwa tunaangalia nyinyi wawili. Zamani tulikuwa tunaita wehu
Ndio ndio.
Tazara mimba hiyo.
Kazura Mimba, tulikuwa tunaita wehu, lakini nyinyi ni manguli wa tasnia ya uchekeshaji.
Nazara mimba.
Mungu awabariki, Mungu awape uhai mrefu.
Inshallah.
Na kuanzia leo meneja wetu.
Na hili limepita.
Ndio.
Nasimamia KINGWENDU, usifanye kazi usaini mkataba bila mimi kujua. Na kazi mimi nitawapa, nitajua tunafanyaje.
Haiwezekani. Yaani impossible my friends.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Hakuni shida.
Tukitoka hapa tutaondoka pamoja, tunaenda kusaini mikataba, mnakuwa chini yangu.
Okay. Haina shida.
Hakuni shida.
Hatutosikia mambo ya kudhulumiana fedha na nini.
Hapana, mimi mikataba yangu sio ile sijui 60 to 40. Hapana. Mimi mikataba yangu 100% yote ya kwao, kwa sababu hawa kama ni wazazi.
Ndio ndio.
Unataka baraka kwao. Wenyewe wakisema Mwijaku tumepata hiki, chukua, asante. Sikatai.
Ndio maana yake.
Mimi hela naitaka.
Sana.
Wakisema Mwijaku chukua hichi, sikatai.
Na mara nyingi anayekudhulumu yule ambaye aende Marekani. Mwijaku namuona Marekani kila siku.
Kabisa.
Hana mpango kudhulumu vina
Ndio maana yake.
Kabisa.
vivanso hivyo.
Eh?
Na hawa mmewasikia kwenye kauli zenu. Hata nyinyi waandishi, ifike hatua wanasema real recognize.
Really?
Hebu onyesheni ukubwa wa watu. Onyesheni namna gani tulikuwa tunacheka kwa vitendo. Hawa walikuwa wanatuchekesha tuko mikoani, wewe vile hujazaliwa huyu anachekesha.
Kweli.
Wewe mtoto wa 2000, lakini leo tazama huwapi airtime wa watu. Mara mwisho kufanya nao interview exclusive 1 to 1 wakiwa wawili hivi lini?
Yeah.
Watu wanakumbuka.
Wakiwa wawili.
Tangu kipindi hicho bwana Mwijaku, wewe hata ndevu huna.
Waulize mimi online media.
Kabisa.
Lakini mpaka hii leo sisi tunatembelea na miguu kama kawaida.
Na ndevu. Kabisa.
Wametudhulumu wewe na nini, hatuna nini, hatuna nini.
Sasa hivi hamtadhulumiwa.
Watu wazima sasa hivi tunapanda pikipiki, tukipata ajali sasa, tukipata ajali
Nimekuona Boda Boda mpaka roho imeniuma, nikamwambia shuka, ingia kwenye mayai.
Sawa, mnazungumziaje hizi tuzo kuja?
tumedharauliwa.
Kipindi hicho hakukuwa na tuzo za comedians. Sasa hivi mmeletewa tuzo. Tuanze kwako KINGWENDU, una lipi la kusema?
Bwana, la kusema kwamba tunashukuru sana kwa hili kwa sababu tulitengwa sana kipindi cha nyuma. Walikuwa naweka tunzo za kina Bongo nini, Bongo Movie, Bongo Flava.
Bongo Flava.
Sisi wasanii wa comedy wanatusahau, hawana mpango na sisi. Unaona bwana, hawa hatuelewelewi kwa vile sisi hatujasoma, sisi hatuelewelewi. Unaona bwana, lakini hii tunamshukuru sana kuandaa tunzo la makomediani, najua tutafaidika na tutaridhika sana na hii swala. Unaona bwana. Vile vile tumshukuru Mama Samia Suluhu. Unaona bwana, Mama Samia Suluhu tumshukuru sana kwa sababu ni rais wetu, pia ameliona hili kwamba makomediani wote wapate la duniani na sisi tupate burudani. Mfano mimi mtu mzima naumia miguu, natembelea na miguu na pikipiki. What is this? Lakini tunzo inawezekana ikanipaisha, ikanipa na duniani, nikatembelea hata makalio kwa raha zangu. Hongera sana Mheshimiwa Mama Samia.
Na kwako Kibambo?
Mimi kwa kweli nashukuru kwamba sasa hivi tuangalie nani anaweza kapiga kazi vizuri, kwa sababu tumewekwa comedian wenyewe kama wenyewe, hakuna majungu tena mengine. Tunachokiomba Mama Samia tunamkubalia na sisi tuko katikati yake, na meneja wetu Mwijaku anajua.
Swadakta. Swadakta.
Anafahamu.
Sawa baba, tukimaliza Mwijaku, Baba Levo wakati anaingia hapa kidogo ameponda, anasema anatamani kujua nani mmiliki wa tuzo na nini, na kama zitakuwa na kasoro atatoa kauli.
Hapana. Tuzo tumeona kabisa BASATA nani, mheshimiwa waziri na naibu waziri wamesimamia mchakato. Usiseme nani mwenye tuzo hizi. Tumeangalia BASATA, lakini tumeangalia mheshimiwa waziri na naibu waziri wameendesha tukio hili zima kuliandaa. Kwa hiyo ukisema nani mmiliki wa tuzo, tuzo hazina umiliki. Tuzo tayari serikali imeona fursa kwa vijana, ikasema tuwape vijana fursa. Kwa hii ni fursa kwa vijana, serikali ya awamu ya sita imeona kupitia waziri, ndio maana kuna waziri vijana wanaona mbali. Kwa hiyo fursa ipo, iache itumike, iache ifanye kazi.
Ndio ndio.
Sio swala la kuanza kuonyesha vidole. Comedian wenyewe wanasemaje? Kama wewe sio comedian, you don't need to question. Kwa sababu hii ni platform walikuwa wanaitafuta. Hawa wazee wamekaa miaka zaidi ya 60 wanatafuta platform, leo imekuja wanataka kuletea maneno. Who are you?
Okay.
Kazi endelee.
Anzisha mchakato wako, acha kazi iendelee.
Kazi endelee na tuzo ziendelee.
Wenyewe wameridhika, we ni nani? Nenda kaendelee kufanya kazi zako za mburahati.
Ndio maana.
Sawa, namalizia.
Ndio maana yake.
Leo umefanya press mchana.
Yes, nimekabidhiwa kuwa balozi wa hoteli.
Sawa, na wakati
Balozi ya hospitali.
umekaa sawa, na wakati unaongea ulimwongelea Jay Melody na ameposti, umeona?
Ana shida mdogo wangu ule. Nimeona kaposti, lakini mimi Jay Melody nimefanya naye kazi THT. Miongoni mwa watu ambao Ruge Mutahaba ananiletea na wapokee, yule alikuwepo, Jay Melody. He is my young brother. Of course nimemgusa, pengine nimemkwaza, lakini nilikuwa nasema sio kila mtu ukubaliane kufanya collab. Mimi ni ndugu yangu, akianguka Jay Melody mimi nimeteketea. Na ndio maana nilikutana naye Mwanza, nilimfanyia promo ya kazi ya show yake pasi na kumwomba hela.
Kwa unakiri umemkosea?
Muulizeni.
Ila unakiri umemkosea?
Hapana, mimi nimemkumbusha wajibu wangu. Mimi ni kaka yake, namkumbusha wajibu. Na ndio maana nimeweka Zaburi. Nenda kwenye page yangu nimemposti na nimeweka neno la Biblia ambaye analiamini. Alisome, atafarijika.
Utatamani kukutana naye muyamalize kama atakuwa amekosea?
Yule ni wa kwangu, mimi nakwenda kwake nagonga. Mkewe mimi rafiki yangu.
Basi sawa.
Tupisheni tena ndani. Twendeni, tupisheni jamani.
Jamaa mtumishi ndani.